Uhali gani mwanamichezo? Tangia msimu wa 2022 23 umeanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Moja ya klabu ambayo inafanya vizuri sana Tanzania kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ni dhambi sana kutokuitaja Azam FC. Nazungumza na Hasheem Ibwe, kaimu afisa habari wa klabu hiyo, kupata mchanyato ama mchagizo wa kila kinachojiri humo. Na mchezo unaofuata wa siku za hivi karibuni dhidi ya Namungo FC, tutapata kusikia hapa maneno yake pia, nini ambacho watakwenda kufanya huko na namna gani wamejiandaa kwenda kukabiliana na Namungo FC. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama, niite Diego, mwenzangu ni Albert Mringo. Nikufahamishe tu Mpenja TV tunakuwa powered na K4S Security, mabingwa wa ulinzi hawa Tanzania. Yuko pia Vunja Bei, tunao pia Fabulous Perfume, Mpenja Baba Shop, pasina kuwasahau Merere Sportswear pamoja na Josen Traders. Tuzungumze na Hashim. Twende twende. Kaka vipi?
Safi kabisa.
Heri.
Alhamdulillah.
Mzima.
Nimefurahi sana.
Unafurahi nini?
Nafurahi na vingi. Kwanza timu yangu ina point 26. Nimevaa third kit, imenitosha, sio zile za kwenda kupunguza. So I'm very happy.
Sawa. Hashim, Azam umesafiri kuelekea kucheza na mchezo dhidi ya Namungo FC, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kabla hatujazungumza mengi ambayo nataka tuyazungumze, tuanze kwanza hapo. Mchezo dhidi ya Namungo FC, kwanza Azam imejipanga vipi kwa face Namungo?
I don't know. Ni rahisi kusema kwamba kwanza ni mechi ngumu, tough. Wana kila sababu Namungo ya kutuonyesha mchezo mzuri. Kwa tunazungumza kuhusu rekodi mbalimbali ambazo wamewahi kuzitengeneza kwenye ligi kuu ambazo pia tumewahi kuwa nazo kuanzia ngazi ya taifa pamoja na kimataifa. Wamewahi kucheza Confederation Cup ambayo sisi ndo tumeishia dhidi ya Al Akhdar. Wamewahi kumaliza timu nne za juu, sisi tumewahi kufanya hivyo. Hawajawahi tu kutoa ubingwa ambao sisi tulichukua unbeaten. Kwa hiyo Namungo na run ambayo amekuwa nayo, ukichanganya mechi ambazo wamecheza dhidi ya timu kubwa including Simba mechi ya mwisho uwanja wa Mkapa, ni timu nzuri sana na ni timu ambayo tunawaza kwamba mchezo utakuwaje, licha ya kujua kwamba obvious unakwenda kuwa mchezo mzuri, lakini tunajua tu kwamba itaenda kuwa mechi tough sana. Objective yetu ya kwanza ikiwa ni ushindi, ya pili ikiwa ni ushindi na ya tatu ikiwa Namungo kufungwa. Yani objective ya kwanza ni Azam kushinda, ya pili Azam kushinda, ya tatu Namungo kufungwa. Lakini hatujui kwamba wala hatudhani kwamba itakuwa ni mechi rahisi kiasi hicho, considering kwamba wako nyumbani, wana facility nzuri, wana train eneo ambalo linafanana na sisi, wanacheza mechi zao eneo ambalo linafanana na sisi. Wamezoea kucheza mechi saa 1 usiku kama ambavyo tunacheza sisi. Kwa hiyo tunajua kwamba haitakuwa mechi rahisi na tuna uhakika 100% tumejiandaa vizuri kuwakabili Namungo.
Kwenye table ya Ligi Kuu Tanzania Bara, nafasi ya pili, alama 26 kibindoni. Tukichukua michezo mitatu ya nyuma ya Azam FC, pasina shaka kama takwimu zimekaa sawa hapo, imepata matokeo mazuri. Kuelekea mchezo huu tutegemee kuona alama tatu tena zikiingia kibindoni ama kuna lolote litatokea?
Unahitaja timu ambayo imepata ushindi mechi 5 mfululizo hivi karibuni, mechi za nyumbani na za ugenini. Kwa hiyo miongoni mwa malengo ambayo tumejiwekea ni kwamba tusipoteze mchezo wowote mpaka kuifunga raundi ya kwanza. Halafu tukianza raundi ya pili tunaanzia pale tulikoishia. Football ni lazima ufungwe, football lazima utoke sare, football lazima upate ushindi. Sisi kwetu kwanza tunataka kupata ushindi mfululizo kwenye kila mechi kwa sababu tunajua hizi alama tatu tatu tunazozikusanya kuna namna zinatusogeza kwenye msimamo. For instance ni kwamba tumevuna alama 15 kwenye mechi 5 za mwisho ambazo Kally Ongala amesimamia akiwa kocha wa kwanza kufanya hivyo kama kaimu kocha na Gray Morris. Alama 15 hizi zinatufanya na sisi tunakuwa na alama 26 kwa tofauti tu ya mchezo na magoli ya kufunga na kufungwa na Young Africans, wao ndo wanatangulia pale juu, lakini alama zetu ziko sawa. Sasa mimi sio muumini sana wa mechi ambazo hazijachezwa kwamba mimi na kiporo sijui nani, mimi sio muumini, na ndio maana nasema wote tuko kileleni, wote tunapigwa na baridi sawa, kwa sababu utacheza mchezo kesho ambao ni wa kiporo, umeupoteza. Zile alama 26 ambazo tayari ulishazivuna haziwezi kupotea, ila tatu za kuongeza pale ziwe 29 zimekosekana. Kwa hiyo tunaendelea kubaki wote kwenye eneo moja. Exactly kitu ambacho nilikuwa nakimaanisha mara zote. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza ni fahari kuwa pale juu, alama 26, no matter tuko wa pili au wa kwanza. Kikubwa ni kila alama ambazo tunazikusanya ikiwa ni hatua moja zaidi ya kuusogelea ubingwa. Mechi ijayo pia tunataka kushinda, tutarudi nyumbani dhidi ya Coast pia tunataka kushinda, tutasafiri kwenda Moshi tunataka pia kushinda, tukitoka Moshi tutarudi tena kwenda sijui Bukoba, kwenda Geita. Hizi mechi zote tunataka kupiga tatu tatu hawa, kuchukua hizi alama zote tatu ili tufunge raundi ya kwanza tukiwa kidogo tume
Ningependa kufahamu taarifa kama kuna nyota wote ambao watakosekana kuelekea mchezo huu.
Wapo wote. Wapo wote. Pape Mali Kondowe amesafiri na timu. Wakati tunakwenda Morogoro tulimwacha. Sijui kwa nini watu wanamhofia Mali Kondowe. Labda ni ile strength yake kama beki wa kati mgumu zaidi. Sijui ni namna ambavyo anacheza juu na chini bila tatizo lolote. Sijui ni vile ambavyo mabeki washambuliaji wakikutana naye wanahofia. Mimi sijui ni kitu gani, lakini habari njema kwa mashabiki wa Azam FC ni kwamba mchezaji ambaye alikuwa akifanya mazoezi peke yake kwa sababu ya majeraha, Pape Mali Kondowe, amerejea kikosini na amesafiri na timu kuelekea Ruangwa, yuko vizuri. Kina Abdul Suleiman Sopu, Nado, Dube wote tuliwaona kwenye mechi iliyopita. Dube hakucheza lakini tulimuona akiwa ni sehemu ya timu. Kwa hiyo kikosi chetu kwa ukamilifu wake, kwa upana wake, kwa ukubwa wake kiko sawa chote. Na mechi tano zilizopita hizi mwalimu amejaribu kufanya rotation kwenye timu. Waliocheza dhidi ya Dodoma Jiji walikuwa wengine, waliocheza dhidi ya Mtibwa walikuwa ni wengine, tukarudi nyumbani kucheza dhidi ya Ruvu walikuwa ni wengine. Kwa hiyo mwalimu ana wigo mpana wa kuamua. Leo anaanza Ibwe hapa na Hussein, kesho atacheza Mpenja na Kishai, kutoka Kishai atacheza na fulani. Anao huo upana kwenye timu yetu. Kwa hiyo na nawaambia watu wachukue tahadhari kwamba unaweza ukajiandaa na Dube alafu unakutana na Mbombo. Ehe, unajiandaa na Lianga unakutana na Nado. Unajiandaa na Tepsi unakutana na Sopu. Yaani ai wala imenenepa siku mbili tu, muda sio mrefu, lakini nimetoka shavu na tutaendeleza wimbi la ushindi.
Shavu.
Kikosi kimesafiri kikiwa kamili, hakuna majeraha mapya, hakuna labda ugonjwa kwenye timu. Tunaenda moja kwa moja Ruangwa na tutatrain kesho asubuhi na jioni pia, ikiwa ni mazoezi tu mepesi ya recovery ya safari na hizi mechi ambazo tumecheza hapa, kwa sababu effective immediately baada ya mchezo dhidi ya Ruvu timu ilianza maandalizi ya kuelekea mchezo dhidi ya Namungo. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba kwa sababu kikosi kiko sawa, hakuna tatizo kwenye huu mchezo.
Sawa. Hashim, Tanzania ukiweka ukimuuliza mtu yoyote mdau ambaye anafuatilia michezo kuhusiana na ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara atakwambia ni Simba na Yanga. Lazima jibu la kwanza litakuwa hilo. Msimu huu kwenye challenge ya pale juu kwenye nafasi ya kwanza mpaka ya tatu mnakaa nyie majanti wawili hao, Azam FC pia ana challenge hapo sasa hivi kwa nafasi ya pili. Nataka kufahamu ni kwa namna gani mna matamanio ya kuchallenge ubingwa msimu huu.
Unajua kinachotia hasira ni kwamba tumewahi kuwa mabingwa bila kupoteza mchezo wowote ligi kuu. Hatujawahi kuchukua tena ubingwa kutoka hapo, lakini Azam ni miongoni mwa timu ambazo zimemaliza nafasi za juu ya pili, ya tatu, ya pili, ya tatu mfululizo. Kwa hiyo hiki ambacho tunakifanya msimu huu, alama 26 ambazo tunazo mpaka sasa na rani nzuri ambayo tunayo kwenye timu yetu, na uhakika kwamba sisi ni mabingwa wa NBC Premier League msimu huu, ambao wanatutoa kwenye ubingwa. Mimi nafikiri itakuwa ni nzuri zaidi wakiendelea na hizo hesabu kwamba Azam sidhani, Azam hawapo, Azam sijui. Yaani tuwaache watu hapo kwenye huo mtanziko hapo. Sisi tunataka kufanya kazi zetu kimya kimya kama wanandoa wapya. Yaani kimya kimya, alafu tunaacha mafanikio yetu mimba yaonekane baadaye. Yaani watu watakuja kushtuka zamani sana tumefunga hesabu. Kwa hiyo nachojua ni kwamba ukitutoa kwenye mbio za ubingwa ni dhambi, kwa sababu tumeprove kwamba sisi ni washindi. Since then tumewahi kuchukua ubingwa, sisi ni watawala wa kombe la Mapinduzi, ukanda wa CECAFA tushafanya vurugu za kutosha, Kagame, yani tifua tifua, na hao walikuwepo wanaotajwa. Kwa hiyo naheshimu Simba na Yanga kama timu kongwe, na waheshimu sana sana sana, na ni timu kubwa Tanzania. Simba recently wamekuwa na mafanikio sana. Young Africans msimu uliopita ni timu ambayo ilikuwa na mafanikio zaidi kuliko timu yoyote ligi kuu, na sisi Azam FC tunataka kufanya hivyo ambavyo wanafanya wao msimu huu. Kufanya nini? Tunachukua kombe la ligi kuu, tunachukua kombe la shirikisho la Azam Sports, afu tutakutana mwambani kwa sababu si wote wavuvi wa pweza.
Mpaka sasa mmecheza michezo 12. Katika michezo 12 mmeshinda michezo 8, mmepata sare michezo miwili na kupoteza miwili, kama takwimu zimekaa sawa hapo.
Kwenye table ya ligi kuu kuna mtu ambaye hajapoteza mchezo mmoja mpaka sasa hivi. Yuko unbeaten. Confidence ya kusema tunakwenda kuchukua ubingwa 100% for sure hasa inatoka wapi wakati kuna mtu ana lead table haja lose?
Ligi bado haijamalizika. Kuna michezo mingi sana kwa sababu hata raundi ya kwanza hatujaikamilisha. Kuna michezo mingi imesalia. Objective yetu sisi ni kukusanya kila alama tatu ya kila mchezo. Haijalishi tumefunga goli moja, mawili au matatu. Kwa sababu tuna hamu ya kukusanya hizi alama tatu kuelekea huko, tunaamini watakutana na sisi raundi ya pili, watadondosha hizo alama hapo. Na baada ya hapo wakikutana na sisi ndo wanakoanza kupigwa.
Wakutana nyie.
Sijui kadari ya boli itaamua vipi huku nyuma, lakini hawa ambao wanakutana nao waendelee, na tunaheshimu kila timu. Mimi binafsi, yani mimi ni muumini wa kabumbu, ni muumini wa kila timu na namuheshimu kila mchezaji ligi kuu. Kwa hiyo waendelee kucheza, wakipata ushindi haya, wakipoteza sawa, lakini ninachojua ni kwamba miongoni mwa vikwazo ambavyo watakutana navyo ni Azam FC mosi, mbili, nathubutu kusema tutauchukua ubingwa kwa sababu kuna timu inaweza ikawa haijapoteza lakini inatoka sare. Ukitoka sare unapata alama moja. Mimi ambaye natoa macho kwenye kila mechi nitapata alama hizi, haijalishi nimefunga magoli mangapi. Kwa hiyo from there onwards naweza kujinadi na kujinasibu kwamba naenda kuchukua ubingwa wa NBC Premier League msimu huu na kombe la shirikisho la Azam Sports. Lakini kama haitoshi, na kocha wa kwanza ambaye ameshinda michezo mitano mfululizo akikaimishwa timu Kally Ongala. Kwa hiyo sijui kama mashabiki wa Azam FC kuna kitu wana enjoy na kustareheka nacho zaidi ya hicho.
Tusalie hapo kwa Kally Ongala pamoja na Gray Morris. Wamekuwa ni caretakers ambao wamechukua timu kwa muda huu, lakini performance ya Azam FC imekuwa ni nzuri sana. Tukianza msimu huu, tangia umeanza, makocha wote ambao walikuja na wameondoka kwa msimu huu, hakuna ambaye amefikia performance ya Kally Ongala na Gray Morris kwa namna ambavyo wameachua timu mpaka sasa. Tutegemee kuwaona wakiwa officials wa Azam FC 100% ama bado mchakato uko on process?
Timu yetu sisi kwanza ni waumini na sisi tunaamini zaidi kwenye kile ambacho management inaamua ni kwa sababu ya maslahi mapana ya timu. Lakini kama haitoshi, Kally Ongala na Agrey Morris wamefanya kazi nzuri sana mpaka sasa na Azam FC. Kila mtu anafurahia kazi na uhakika sio mashabiki wa Azam FC peke yake, mpaka mashabiki wa timu zingine. Na hitaji kubwa la mashabiki wa Azam FC ni kuona kocha mkuu anapatikana as soon as possible. Inawezekana kwenye management anajadiliwa Kally na jopo lake kwa sababu amekuwa na mafanikio, lakini nawathibitishia mashabiki wa Azam FC na Watanzania kwa ujumla kwamba mchakato wa kumtafuta kocha mpya bado hivi ukamiliki, yani bado kidogo tu tutajua sasa kocha mkuu wa timu yetu nani. Nimewambia kuna makocha wazawa wanafika 7 hivi hapa ambao wameomba na wengine kutoka nje ya Tanzania. Kuna maombi mengi sana, trust me, maombi yanafika zaidi ya 100 jumlisha ya makocha ambao wanatamani kuifundisha Azam FC. Kwa nini? Kwa sababu ya quality ya timu yenyewe, aina ya wachezaji ambao wapo, investment ambayo imefanyika na timu. Makocha wana hamu ya kufundisha timu ambayo inazungumzwa kama miongoni mwa timu ambazo zimewekeza sana kwenye soka hapa Tanzania, Afrika Mashariki. Sidhani kama kuna timu ina utajiri wa Azam FC, hakuna.
In terms of
In terms of investment. Yes. Kwa hiyo kutoka hapo tutawatangazia hivi karibuni. Yani sio mchakato ambao yani ni ng'ombe ameshaisha, sasa tuko kwenye huu mkia ndo tunamalizia ili tuwaambie sasa mabibi na mabwana, Hasheem Ibwe ndo kocha mkuu wa Azam FC, mtaenjoy boli.
Ongala yupo hapo kwenye list.
Ongala yupo kwenye listi yetu, na ni kwa sababu yeye ndo caretaker wa timu sasa hivi, na tunajua kwamba aliwahi kuwapo, alikuwapo na yupo kwenye jopo la makocha wa Azam FC kama kocha wa washambuliaji. Kwa hiyo haitakuwa ajabu kumuona pia kwenye hiyo list.
Sawa. Tuhame hapo kidogo. Muda sio mrefu ama siku chache zinazofuata mbele, dirisha la usajili dogo linakwenda kufunguliwa. Bado siku zipo, lakini tunafika hapo, sio mbali sana. Mungu akitupa uzima, mimi na wewe tutaliona. Hashim, umekuwa ukimuhusisha sana Feisal Salum kutoa Azam FC, na miongoni mwa posti zako za hivi karibuni ni kuhusiana ulichagiza kwamba hapa una Feisal, hapa anacheza Bajana, kuna nani, yani mbwembwe fulani.
Chini kuna Akaminko pale, chini kuna Akaminko, juu Feitoto.
Yes.
Hatari hiyo.
Anakuja?
Feisal anaweza akaja au asije Azam FC, na nafikiri niiweke sawa hii kauli. Nilisema kama ambavyo angesema mtu yoyote wa soka ama afisa habari wa timu yoyote angezungumza, na Haikuwa official statement ya klabu. Yalikuwa ni mawazo yangu kwamba kwa quality ya timu tuliokuwa nayo kwenye ushindi wa mechi tano mfululizo, namna ambavyo yule mtupori anacheza pale na nywele zake chafu Akaminko, akiongezewa Faila Sofi Feisal Salum juu yake, ile Azam FC ikoje? Hakuna timu yoyote na kuhakikishia ya hapa Tanzania ama nje ya Tanzania kwa soka letu la Afrika isingetamani huduma ya mchezaji kama Feisal Salum. Na ni nzuri kuona baada ya kuzuka tetesi kwamba Feisal anataka kusajiliwa na Azam FC, kama kuna kiumbe kiliburudika ni mimi. Yaani mimi nilisikia raha kwamba quality ya mchezaji kama Feisal Salum anahusishwa na timu kama Azam FC. Kwa hiyo kama mnongoneza bosi, bosi hivi wakimleta sokoni huyu inakuwaje? Asema fresh, tutakaa tuzungumze. Ni mazungumzo yalikuwa binafsi kwamba bosi, kama kweli hivi wanazungumza kwamba tetesi anahusishwa na Azam FC, ikitokea yuko sokoni je? Anasema kama ikitokea sokoni sisi ni miongoni mwa watu ambao tunaweza.
Kwa dau lolote,
Nasemaje? Kama ikitokea Feisal Salum, kwanza naheshimu mkataba wake, naheshimu timu yake, naheshimu kila kitu, lakini ni ukweli usiofichika kwamba hakuna timu haitamani kuwa na mchezaji kaliba ya Feisal. Kwa hiyo ikitokea siku kwamba Feisal anawekwa sokoni, nina uhakika Azam FC ni miongoni mwa timu ambazo zinaenda kudodosa na kujua ni kiasi gani kinatakiwa ili akahudumu pale Chamazi.
Kwa vichache ambavyo navifahamu na kwa ukamili ambao haujatimia kwa 100%, sio chini ya 2 billions na pointi zake kadhaa. Azam FC tuna afford hiyo kumchukua Feisal
Hiyo sio hela ambayo inaishinda Azam FC. Yeah, yani bilioni 2, dola milioni 1.
kwa mchezaji mmoja.
Mambo madogo Chamazi hayo. Mambo madogo sana Chamazi, kwa sababu mi najua timu zetu zina uhusiano mzuri kwanza, hatujawahi kuwa kwenye kukinzana kwa namna yoyote. Sio mapacha wa Kariakoo wala timu nyingine yoyote. Sisi watu wanapokuwa wanataka mchezaji kwetu huwa tunatoa. Mazungumzo mkifika mnachukua mchezaji mnawapa. Na sisi tumekuwa tukifanya hivyo. Mfano mzuri ni wachezaji wazao ambao wako kwenye timu yetu kina Cleophas Mkandala, Nathaniel Chilambo, Idi Nado, nani mwingine, wachezaji wote ambao wamepita timu zingine tukahisi wanafaa, tulifanya approach hilo kwa nzuri. Kwa hiyo kwanza hakuna mazungumzo rasmi ambayo yameshazungumzwa ya Azam FC na Feitoto, lakini tulifurahi kuona timu yetu inahusishwa na mchezaji wa aina yake, na sisi ni miongoni mwa watu ambao watavutiwa na huduma yake endapo timu yake itaamua kwamba tumeona kuna namna tunataka tumweke Feisal Salum sokoni. Kwa hiyo Azam isingekataa huduma ya Feitoto.
Afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe alituambia kwamba Feisal labda apande Azam Marine, aende Azam Marine, sio Azam FC.
Azam Marine, sawa, kwa sababu anatumia usafiri, ni miongoni mwa usafiri wetu bora kwanza Tanzania, investment kubwa imefanyika pale, na wao wanasafiri kwenda Zanzibar kwa kutumia. Mara chache sana watu wanapanda ndege kwenda Zanzibar, watu wanatamani kuvuta ile hewa safi ya bahari. Kwa hiyo Feitoto mimi namfurahia, nampenda binafsi, ni mshikaji wangu, yani mimi ni rafiki yangu Feitoto, yani ni rafiki, ni mtu wa karibu. Napenda boli lake, naona mpiga pasi moja hivi, yani amepiga pasi moja ya video. Baada ya kupiga ile pasi mashabiki wa Azam FC wakaniuliza, mzee vipi? Nikamwambia hilo sio la kwangu mimi.
Anakuja.
Sio la kwangu mimi, lakini namfurahia, namvutia kwa maslahi mapana ya timu yetu ya taifa na timu yake anakocheza na iheshimu. Hakuna mazungumzo baina yetu. Ikitokea siku wanasema Yanga, jamani Azam mnasemaje? Na hakika sisi tajiri wetu ni mtu wa kwanza kwenda kufanya hayo mazungumzo.
Sawa. Hashim, turejee nyuma kidogo afu turudi hapa mbele tulipo, afu then unipatie majibu. Moja ya vitu ambavyo nilikunukuu wakati unakuja Azam FC ni kufanya mashabiki wawe karibu na club. Mkaanzisha project ya watu kwenda uwanjani bure kwa ajili ya kuwasogeza zaidi mashabiki na club. Nataka kufahamu ni kwa namna gani mmefanikiwa kuwaleta mashabiki karibu na club na zimesalia asilimia ngapi hapo kulitamatisha hilo?
Project ya kwanza kabisa ilikuwa ni kufika kwenye matawi mbalimbali ya mashabiki wetu, kuzungumza nao, kwa sababu tunaamini mashabiki wanavyo vitu vingi wanatamani tuvisikie kutoka kwao, wanatamani kuona kama timu inafanya, lakini pia wanatamani na wao yale matakwa yao yatimie ili wawe sehemu ya timu yetu kwa ukubwa wake. Kwa hiyo cha kwanza ilikuwa ni hicho, kuwafikia, na tuliwafikia japo kwa uchache, lakini bado tunaendelea. Cha pili, management sasa, kuanzia kwa mmiliki wa timu Yusuf Bakhresa na CEO wa Abdul Karim Popat wakakubaliana wao na wakaleta azimio hilo mezani kwamba sambamba na bodi ya uendeshaji wa timu tunataka mashabiki wetu sasa waingie bure uwanjani kwenye mechi zote ambazo tutakuwa tunacheza nyumbani Azam Complex. Ni uwanja wetu na ni uwanja ambao huwa tunajaa, yani tunaenda. Kwa hiyo tulitamani kwanza kuwarudishia, kuwapunguzia maumivu mashabiki wetu, nauli bado utoke ulipe kiingilio, na mashabiki wao pia nauli waje na viingilio. Tuliwakusanya mashabiki waje pale kuishangilia timu yao, na mchezo wa kwanza haukuwa na mwitikio mkubwa sana kwa sababu ni kama ilikuwa hapa na hapo. Lakini mchezo wa pili mashabiki walijaa uwanjani, mchezo wa tatu pia, na hata mchezo wa nne ambao tumecheza Azam Complex. This time around tunasafiri, tunaenda Ruangwa, lakini tukirudi na Coastal Union nina uhakika mwitikio utakuwa ni mara mbili ya pale ambako tulifanya kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Hii inatoa kwanza fursa kwa mashabiki wetu kuiona timu yao ikicheza. Kuna mashabiki ambao hawajawahi kuingia pale Azam Complex na wao waende, lakini pia tunatoa fursa ya mashabiki wa timu pinzani na wao kuwa sehemu ya timu yetu. Wanaweza wakabadilisha, wakasilimu, wakabadilisha mawazo wakiwa kwenye mchezo pale kwenye uwanja wetu. Kwa 75% mpaka sasa tumefanikiwa kwenye hizi projekti zetu mbili, japo tunaendelea kuinject vitu vingine tofauti tofauti ambavyo vitawasogeza karibu zaidi. Kuna kadi za mashabiki zinakuja very very soon, lakini kuna jambo lingine kubwa la mashabiki, yani hili ni kubwa la mashabiki. Nitawapa exclusive siku, nitawaambia sasa tuko tayari, njoo tuzungumze. Lakini management, CEO wetu Popat amepambana kuhakikisha kwamba sasa kadi za mashabiki zinaingia uwanjani. Nafikiri timu ikirejea tu kutoka Ruangwa, habari njema hizo Watanzania watazisikia kwa ukubwa wake. Kwa hiyo kwa angalau 75% mpaka 80% tumefika hapo na tunahisi tumefanikiwa na tunaendelea. Lakini pia performance ya timu imetukusanyia sana mashabiki ambao hata sio wa kwetu, wengine wanaenjoy kuona timu inapata ushindi, timu inakusanya kila alama. Nyumbani tumekuwa tukiperform vizuri, ugenini tumeperform vizuri pia.
Moja ya tatizo ambalo linasumbua dunia sana kwa sasa, hasa kwenye taasisi iwe za kimpira na sio za kimpira, ni economic crisis. Kuna tatizo kubwa sana la kiuchumi kwa taasisi nyingi. Kwenye mpira wa miguu, moja ya chanzo cha mapato kwa club ni gate collections, hasa kwa vilabu ambavyo vinamiliki uwanja wao binafsi kama jinsi Azam FC inavyomiliki property yake binafsi. Nataka kufahamu, mnaingiza mashabiki bure, lakini bado klabu inakuwa na uwezo wa kujirun na kuafford vitu vingine vingi ambavyo vinakuwa kwenye club. Hii pesa inatoka wapi? Nje ya gate collection kuna mauzo ya jezi, tutoe na hilo. Hii pesa inatoka wapi?
Sasa sisi ni timu tajiri Afrika Mashariki na Kati. Yaani hii Afrika Mashariki na Kati hapa Azam FC ni sehemu ya timu zenye hela nyingi sana, tajiri. Ana hela yani, na tajiri kupitia bodi ya timu yeye ndo amenunua tiketi zote full capacity. Yani alikaa Yusuf Bakhresa akasema nataka mashabiki wetu wafurahie mpira, wafurahi kuiona timu yao. Akashauriana na bodi ya timu, bodi ya timu na wao wakakubali. Kwa hiyo timu ikanunua zile tiketi zote za msimu mzima uwanja wetu wa nyumbani, ili mashabiki waje wa timu yetu na mashabiki wa timu pinzani waje kwa pamoja waangalie pale. Na
Ndio kwa mara ya kwanza na mimi nalisikia.
yes, alafu sisi uwanja wetu sio mkubwa sana. Capacity yake unaweza kuaccommodate. Na kama unaangalia mara nyingi viingilio na vyenyewe sio vya hela nyingi. Yaani ni viingilio ambavyo hata mimi naweza kulipa msimu mzima, watu wakaangalia boli wakaenjoy. Kwa hiyo timu kama timu ni yenyewe iliamua kwamba sasa tuzinunue hizi tiketi kwa ajili ya mashabiki wetu, lakini pia na mashabiki wao, watu waje waangalie. Ni kwenye namna tu ya kujiboresha na kujitengenezea fan base zaidi, kwa sababu kila kitu kinachokuja kinakuja kina gharama. Isiwe tu kwamba ni kawaida kawaida, lazima kulikuwa na gharama hapo nyuma. Kwa hiyo mmiliki wa timu yeye mwenyewe ndo aliamua hizi tiketi za msimu huu mimi nitawafurahisha mashabiki wa timu yetu, hasa kwenye mechi za nyumbani.
Sawa, mipango ikoje kuelekea michezo inayofuata na vitu ambavyo mnatarajia kufanya kwa siku za usoni? Tukiutoa mchezo dhidi ya Namungo FC ambao bado hatujauona, hapo tayari tumeshachagiza. Kuendelea hapo mbele mipango ikoje?
Sisi tuna mipango mikubwa mitatu, minne. I say. Mpango wa kwanza ni kukusanya kila alama tatu ambayo iko mbele yetu. Mpango wa pili ni kushinda kila mechi inayokuja, na mpango wa tatu ni kuto kupoteza mchezo wowote.
Hazifanani hizo.
Nasemaje? Hizo ni objective. Hizo ni objective zetu. Kukusanya kila alama tatu mbele yetu, kushinda kila mchezo na kuto kufungwa mchezo wowote kwenye michezo ambayo inafuata. Lakini kubwa zaidi ni kujiweka karibu na mashabiki wetu, kuhakikisha kwamba timu ikiwa imesafiri mkoani wapo, timu ikiwa inacheza Dar es Salaam wapo, kwa sababu tumeona nguvu ya mashabiki wetu nje ya uwanja. Tumeona kwamba tumevuna pia na mashabiki wapya angalau 3% mpaka 4% kwa wale ambao tulikuwa nao, tumefanya ingizo jipya hilo. Kwa hiyo kwetu sisi ni achievement kubwa. Kitengo chetu cha habari kinaendelea kufanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba tunawafikia kwa muda mashabiki wetu. Kuna matawi kadha wa kadha tunategemea kuyazindua hivi karibuni, Korogwe kwa kina Shekatare, kuna hili la Mzambarauni, Chamazi kuna matawi mengine matatu, kuna tawi lingine liko Morogoro yako mawili, na kuna tawi lingine liko Mbalizi Mbeya. Kwa hiyo haya yote ni matawi ambayo tunatamani tubebane pia na Mpenja TV, twende tukayazindue ili tujiweke karibu na mashabiki wetu. Lakini tuna timu nzuri sana ambayo nadhani haya malengo matatu ambayo tumejiwekea ya kukusanya kila alama tatu, kushinda kila mchezo na kuto kufungwa inaweza kukamilisha. Kuanzia mchezo wa Namungo, Coastal Union, Polisi, Geita, Kagera na mechi zote ambazo zinafuata za ligi kuu.
Kwa chochote kitakachotokea Ruangwa usije ukala nyoya. Maana kuna wenzako wa karibuni hapa au ama wenzako wa karibu wana tabia ya kula nyoya vitu vikienda ndivyo sivyo.
Mimi nazipenda nyakati ngumu zaidi kuliko nyakati za raha, kwa sababu nyakati ngumu zinakufundisha ulikosea wapi na ukianza tena uanzie wapi. Wazungu wanasema when you start from the fall, you don't start from scratch, you start from the experience. Ukianza kutoka mwanzo, ukianza kutoka ulipoanguka ni vizuri zaidi, kwa sababu unaanza kutoka kwenye uzoefu na hauanzi upya moja kwa moja. Kwa hiyo mimi kwangu kila nyakati kwangu mimi nazipenda, hasa nyakati ngumu zaidi kwenye football.
Mambo Ruangwa akienda ndivyo sivyo, mimi nategemea utazungumza.
Hamna shida.
Mimi nikushukuru sana Hashim kwa muda.
Asante, asante pia. Kheri kwa watazamaji wa Mpenja TV, tunawashukuru kwa support pia ambayo mnatuonyesha Azam FC, na hakika Azam FC ikishinda Mpenja TV na wao wanafurahi kama waandishi wengine na Watanzania kwa ujumla.
Huyo ni Hasheem Ibwe, kaimu afisa habari wa Azam FC. Tumesikiliza tangia tumeanza mpaka hivi tumefikia tamati kwenye kile ambacho tumekichagiza kwa wingi na upana kweli kweli. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo, anakupa picha ya ng'ao kwenye hadhi ya kimataifa. Wakati mwingine tena, kwaheri.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.